Unajua mimi kijijini nilikuwa nabebaga ndoo nne nne hivi hivi.
Oa.
Eh?
Nenda wapi huko?
Sisi tunaenda wapi ofisini?
Fika.
Hapa?
Eh. Karibu. Karibu bwana.
Asante.
Umu hadi AC ipo.
Eh.
Karibu.
Ah, sawa.
Anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali. Oh, anafanya siri kwa mambo yote anayoyafanya kwa ajili ya kutafuta mali.
Mkuu.
Oh, anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki.
Mkuu. Mkuu, tumekuja.
Anamiliki mali nyingi sana, lakini zote ni za kishiriki. Anatafuta pesa ila kwa njia ya kishiriki.
Familia, karibu sana.
Mzee Kikoti,
Unanifahamu?
Ndio nakufahamu na kila kitu unachofanya nakijua. Nadhani hata wakuu walikwambia watakubadilishia mtu badala ya wazungu. Nimekuja mimi hapa Chaudele Pilato. Kingine zaidi, najua ahadi zako ulizaidiwa na wakuu. Subiri.
Mbona kaondoka sasa?
Tulia, mambo mazuri yatakia haraka.
Gari lenu hilo hapo.
Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo pesa zake. Oh, pesa zake. Hataki kushirikiana na jamii sababu ya hizo siri. Chumba cha siri.
Mkuu,
Wewe Chasambi. Wewe si nimekwambia ujiandae tunaenda kuchimba dawa?
Nishajiandaa, nimevaa hapa. Nimevaa kipensi cha kuchimbia dawa na shati la kimkulima.
Tunaenda kuchimba dawa, sio kuchimba miogo. Hivi unadhani mavazi uliovaa mizimu itakubali? Yaani kama unaenda kuoa? Hebu nyanyuka. Nenda kamwambie Bina akuvalishe mavazi ya kwenda kuchimbia dawa.
Changamka. Ujinga ujinga.
Yaani nilibaki kidogo tu nipotee. Nilipofika kwenye kichochoro cha pale, nikaa na wasiwasi ikizima simu basi nitakuwa nimeharibu kila kitu.
Kwa hiyo ulivyoniona umeshukuru Mungu.
Acha tu udogo wangu. Na siku umebadilika, umekuwa mdada hilo.
Nzuri.
Nilikuacha bado mdogo mdogo mwenyewe.
Si unajua tena miili yetu ya kike inatanuka. Jamani, tangu marehemu wifi alivyofariki ndo nakuona leo.
Acha tu, kuna mambo mambo tu yalikuwa hayako sawa, lakini sasa hivi nimeyaweka sawa. Mtakuwa mnaniona kila siku, yaani mpaka mtanichoka.
Wow. Nimefurahi sana kukuona.
Samahani wifi yangu, mimi kuna jambo linanisumbua na ndio maana nimeamua kukutafuta nije nizungumze na wewe. Kama hautajali, naomba unisikilize na unisikilize kiumakini sana.
Bila shaka.
Mimi nilipata nafasi ya kwenda kule kwa shemeji yangu, lakini nilichokiona sijapendezewa nacho. Huwezi kusema kama ni ndoto, huwezi amini. Usiku wa jana nimemuona dada yangu.
Wewe usitaki kuniambia
tena kwenye nyumba ya kaka yako. Sitaki kuamini kama ni ndoto. Nimekuja kuongea na wewe kama kuna chochote kaka yako alishawahi fanya kwa ajili ya dada yangu.
Bwana wifi, hiyo ni ndoto tu. Inaonekana umefikiria sana kutokana na umefika yale mazingira aliyokuwa anaishi mdogo wako.
Nimekuambia tena, nimekufuata wewe kuja kukwambia hili swala. Sijataka kudili naye. Sasa ninakwambia kama kuna chochote aliwahi kufanya kinachomhusu marehemu dada yangu, atakilipa.
Bwana wifi, hiyo ni ndoto tu.
Nimekuja vizuri na kiupole kabisa, tuzungumze mimi na wewe, kwa ulifanyie kazi. Pale pana watoto wangu ambao wamewaacha marehemu dada yangu, na mimi ndo mama yao. Haijalishi kupotea kwangu, kutokuonekana kwa wakati, lakini bado nafasi yangu ya mama ipo pale pale, na wewe ndo shangazi yao, na ndio maana nimekuja kwako tuzungumze. Ulifanyie kazi hili, sio la masiara. Ndio maana nimekwambia si ndoto, kuna kitu ninahisi.
Wifi, kuongea kote kule umenitia pressure. Kumbe unahisi?
Loveness, nimekuzidi umri, nimekuzidi kila kitu. Ukiona ninasema na mpaka nimefika hapa, ninamaanisha. Nilikuja kwa wema tu. Vipi mumeo, watoto?
Mwanangu wa jambo. Na mume mbona niliachana naye kitambo sana. Leo ni muda sana, ni miaka mingi sana imepita.
Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatanayo na ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina.
Odi.
Oh, ushirikina.
Kaka Buda.
Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina.
Kaka Buda. Kaka.
Oh.
We kaka. Kaka.
Kaka. Kaka Buda. Tena kaenda wapi saizi?
Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina. Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh,
Let's go.
Alo kaka.
Naam.
Ndio, uko sehemu salama?
Nipo sehemu salama. Niambie.
Nahitaji tuzungumze.
Okay, sawa. Tunaweza tukazungumza.
Jana wifi mdogo kaniambia ameota ndoto, amemwona wifi mkubwa katika nyumba yako kaka.
Loveness. Ndoto? Uko serious kweli? Usema uko wapi?
Kwa sasa hivi mimi nipo hapa nyumbani kwangu.
Ah, sasa subiri. Nitakupigia simu. Tutaongea baadaye. Sawa? Unanielewa?
Ndio kaka.
Basi sawa.
Popote utaponiita mimi nitakuja kaka. Maana ni muhimu sana ili swala tuzungumze haraka sana.
Mimi nitakupigia.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina. Nje ngozi ya kondoo,
Wewe vipi? Mbona umechelewa hivi?
Nimetoka kununua mkaa mume wangu, nikapitia kwa kaka Buda.
Kwa Buda tena? Ulifuata nini sasa?
Nilienda kumwangalia lakini sijamkuta.
Kwa ina maana kaenda wapi sasa? Kama au vipi?
Yaani pale kusema kweli mume wangu, kwa jinsi nilivyopakuta, yaani hapaonyeshi kuwa na mtu kabisa.
Na ukija kumpigia simu?
Kumpigia simu hapana, sijampigia.
Basi sawa, nadhani labda kwa baadaye utamtafuta tena, utajaribu kwenda kumwangalia. Mimi mbona uko umepunjwa hivi?
Unajua tena na ida yetu. Hali ngumu sasa hivi.
Sawa, mimi natoka kidogo. Nitarudi baadaye.
Lakini mume wangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo tena mke wangu? Tuongee baadaye basi.
wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh,
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi acha mimi niwahi, ila kwa makini.
Sawa.
Haya.
wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa, yote ni ushirikina. Oh.
We Buda,
Mimi siitwi Buda, naitwa Ladek Chasambi.
Chasambi wapi wewe? We Buda man, nakufahamu kabisa wala sijakufananisha. Ama kweli bangi imekupeleka pabaya. Yaani umefikia hatua mpaka umemchukua kijana wa watu mstaarabu kabisa, umemuingiza kwenye utapeli wa kiganga. Wewe na uganga wapi na wapi?
Hebu nisikilize ndugu yangu, kuna muda mwingine unatakiwa kuwa na heshima. Huyu jamaa wewe umjui, umeelewa? Wewe unanijua mimi. Mimi matatizo yalivyozidi nikaamua kuikimbia ile nyumba. Kwa maana ile siku ulipokuja pale kile kiumbe kikakutokea nyuma, nikikwambia ndugu yangu huyo hapo mtazame, hutaki kumwangalia. Kwa hiyo ikabidi pale nikimbie nyumba ile. Nilipokimbia nyumba ndo nikaja nikakutana na ndugu yangu huyu akanisaidia. Kwa hiyo mimi sio mganga, ila huyu ndugu yangu ndo mganga. Na kitu kingine, ni haya mavazi nilovaa ni mavazi ya kuchimbia dawa kaka. Si eti ndugu yangu mkuu?
Ndiyo Chasambi.
Basi naomba unisamee ndugu yangu kama nitakuwa nimekukosea. Unajua mimi ni kweli nina matatizo. Matatizo ambayo yamemkuta huyu yanayomfanya azurure huko barabarani aonekane kama taila, ndio ambaye yananisumbua mimi. Umeona? Sasa mimi ninachoomba mganga, naomba unisaidie ili na mimi niweze kuepukana na haya matatizo.
Chasambi.
Yes sir. Ndio kakubali hivyo, twende. Si uchawi ndele wala nyumbani baba.
Kelele.
Haya.
Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatano na ushirikina. Nje ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, amejawa na siri nzito iambatanayo na ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa ni ushirikina. Oh, ushirikina.
Odi, karibu.
Oh, ushirikina. Wengine wanashindwa kuzaa, kukaa kwenye ndoa.
Odi tena.
Bi Tausi huyo.
Oh, asante.
Karibu shoga yangu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu, vipi hali?
Safi, kwema.
Karibu karibu.
Asante.
Karibu mpaka ndani.
Asante, naona mwenyewe unajioshea vyombo vyako.
Ndugu wangu.
Alhamdulillah.
Tunapunguza punguza uchafu.
Za hapa.
Nzuri, vipi huko?
Alhamdulillah.
Wanaendeleaje?
Jambo mwaya.
Karibu ndugu wangu.
Asante.
Karibu.
Shoga yangu, mimi nimekuja nina shida mwenzio.
Naam.
Yaani nina kitu kimenikaa hapa. So namkumbuka marehemu dada yangu.
Nimeshamkumbuka.
Juzi basi nilipata nafasi ya kwenda kuwaona watoto. Lakini nilichokikuta huko, sitaki kuamini macho yangu jamani. Picha linaanza, nimekutana na kiumbe cha ajabu. Yaani si jini, si jini, msukule sio msukule, yaani sijalielewa. Nimelala usiku sasa. Namuona dada, mara naona maruerue. Sasa sielewi ilikuwa ni ndoto au nilichokuwa nakiona nilikuwa nakiona kweli. Nikaona kung'amua peke yangu siwezi. Nikasema nije kwa shoga yangu. Labda unaweza kunisaidia chochote kuhusu hili jambo. Na mimi sielewi kabisa.
Una makubwa shoga. Sasa ulikuwa unataka tufanyeje shoga yangu?
Hata sielewi. Ndio maana nimekufuata wewe unisaidie.
Hivi hauna picha yake?
Chake. Ngoja niangalie. Picha yake hii hapa.
Safi. Hili limeisha shoga yangu.
Wewe usifanyie masiara, nimeishaje?
Shoga yangu, wewe si unaniamini mimi? Basi niachie mimi.
Yaani kama kuna kamzigo fulani hivi nimekatoa. Ingawa sijautoa kuweka chini, nimeutoa ulikuwa kichwani, nimeuweka kwenye bega. Yaani at least kidogo kichwa changu natikisa udugu wangu.
Wala usijali.
Malizia kuosha vyombo na kile ndio lilikuwa limenileta. Malizia usafi udugu wangu.
Nje ngozi ya kondoo,
Niko hapa.
Haina shida.
siri, chumba cha siri.